Ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC imesema inafuatilia kwa makini hali ya kisiasa inayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu unafanyika nchini humo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa mkutano wa mawaziri wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga amesisitiza kwamba nchi za SADC kwa kushirikiana na wadau wengine watahakikisha hali ya kisiasa inakwenda vizuri nchini DRC. Tanzania ni mwenyekiti wa taasisi ya SADC inayoshughulikia siasa, diplomasia, ulinzi, usalama, na katika mkutano huo wa mawaziri wa SADC watapokea taarifa kuhusu maendeleo ya hali ya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na Rais Kabila kikatiba haruhusiwi kugombea tena baada ya mihula miwili ambayo jumla yake ni miaka 10. Lakini kwa sababu mbalimbali ambazo haikuwezekana uchaguzi ufanyike huko Kongo, katiba inamruhusu Rais Kabila kuendelea kuwa rais, lakini chini ya mipango tofauti ambayo itaongeza muda wa maandalizi ya kufanya uchaguzi mpya.
Miongoni mwa ajenda muhimu za kikao hicho kizito cha mawaziri wa nchi za jumuiya ya SADC ni kumbukumbu ya waasisi wa jumuiya hiyo na jinsi ya kuwaenzi.
Sasa tunataka tuwe na tarehe maalum ambayo SADC itakuwa inakumbuka chimbuko la kuanzishwa kwa SADC kutokana na juhudi za pamoja ya nchi hizi katika kugombea uhuru na kusaidia mchakato mzima wa uhuru.
Nchi wanachama kwa ujumla wa SADC wamefurahishwa kwamba moja ya jengo la Afrika la Umoja wa Afrika limepewa jina la Mwalimu Julius Nyerere ambalo juzi Mheshimiwa Rais alizindua katika mkutano uliopita wa Afrika Mashariki.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni hali ya kisiasa ya Lesotho na maombi ya nchi mbili za Burundi na Komoro kujiunga na jumuiya hiyo. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.
Na